Tulipoumizwa kuna kauli ambazo tulizitamka pasipo kujua kwamba hizo kauli ndo zimetufanya leo baadhi ya watu wanaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwao. Kuna watu walipoumizwa na wazazi wao, kuna watu walipotengwa na ndugu, kuna watu walipoumizwa na watu ambao walikuwa karibu. Kuna maneno ambayo walijitamkia wakiamini kuwa ni msaada, pasipo kujua kwamba hayo maneno ndo yalimfanya mtu huyo leo anaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwake. Tulipoangalia kwenye kitabu cha Petro tulimuona shetani kwa Biblia inamsema kwamba ni mshtaki wetu. Kwa hiyo anakuwa anachukua kile tunachokizungumza, anakuwa anatushtaki. Yaani lile neno ambalo unalitamka kwenye kinywa chako kwa shetani inakuwa kama ni silaha au fimbo ya kukuchapia wewe. Kwa lile neno ambalo ulilitamka ukalizungumza ukiwa kwenye hali ya hasira, ya uchungu, ya maumivu, ukazungumza kitu fulani, kumbe shetani yeye haangalii kwamba upo kwenye wakati gani, una hasira, labda hilo neno limekuponyoka tu. Yeye haangalii. Anachokizingatia kwa mtakatifu ni pale ambapo anaumizwa, anakuwa yupo karibu kuchukua kile ambacho utakizungumza kwa wakati huo. Kwa utakapoumizwa ukajitamkia kitu kibaya, basi shetani anakichukua hicho, anakuwa anakushtaki kwa Bwana. Ndio maana nilikwambia kwenye kipengele cha kwanza, binti upo kwenye mahusiano au kaka upo kwenye mahusiano, unaumizwa alafu unasema ya kwamba hautakuja kuingia tena kwenye mahusiano. Sasa wakati utakapokaa inafika sasa sehemu nataka kuingia kwenye mahusiano, shetani ataitumia hiyo silaha ya kukukandamiza wewe, hautapata mchumba, na hata kama wakija hawatakuwa, yani utawaona ni kama vile bado, yani kuna ile hali tu wengine wanaona huyu ni sawa, kwako wewe unaona hamna. Kumbe kuna neno ambalo limekufunga, limebana, limeweka miwani, hauoni. Ukiona unaona makengeza. Ni lile neno ambalo ulitamka kwamba sitakuja kuingia kwenye mahusiano, sitakuja kuwa na mpenzi wala mchumba na kadhalika. Kwa hivyo vitu vinakuwa vinafunga maisha tulionayo. Kipengele ambacho tulijifunza juzi kilikuwa kinasema usiseme wewe ni wakufa kufa tu. Yaani ulipopata ugonjwa ukawaza wewe ni wakufa kufa tu. Ulipopata maumivu ukawaza wewe ni wakufa kufa tu. Ulipopata sijui ajali ukawaza wewe ni wakufa kufa tu. Ndo maisha ambayo kwa sasa mwanadamu anayaishi hayo maisha ya hofu kwa sababu ya maneno ambayo alijitamkia yeye mwenyewe kwa kinywa chako. Na ndio maana nikakwambia wakati mwingine tusiangalie mchawi ni nani, wakati mwingine vinywa vyetu ndo vinatufanya leo tuishi kwenye maisha haya tulionayo. Yaani vinywa vyetu ndo vimekuwa kama ndo mchawi wa kwanza wa kudidimiza maisha haya tulio nayo. Kwa hiyo kuwa makini sana na lugha ambazo unakuwa unazitamka kwenye kinywa chako. Sasa leo tutaangalia kipengele cha nne kwenye somo letu hili, chunga kauli hizi pale unapoumizwa. Kipengele cha nne kinasema ya kwamba lazima nilipe kisasi. Yaani mtu anaweka nadhiri ya kwamba lazima nilipe kisasi. Ulipoumizwa ukamgundua aliyekuumiza, ukaweka nadhiri kwako kwamba hapa lazima nilipe, yaani lazima nimrudishie, yaani lazima nimkomoe, yaani lazima huyu atapata mara mbili ya hiki ambacho mimi amenifanyia. Kwa watu walipoumizwa wakasema na mimi lazima nilipize kisasi kwa huyu mtu. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa anakaa kwenye maisha ya kulipiza visasi tu, ya kulipiza visasi tu, yaani hajui kwamba kuna wakati mwingine hicho anachokifanya au ambacho kilimtokea kwa wakati huo ilikuwa ni funzo kwake, lakini anatoka na akili ya kwamba lazima nilipe kisasi.
Lazima nimrudishie, lazima alipie mara mbili ya hiki. Kwa hiyo unapoumizwa, chunga pia kauli ya kusema lazima nilipize. Watu wengi tunashindwa kusonga mbele kwa sababu ya kutaka kulipiza. Tulipoumizwa na watu tukatamani tuwalipize na wao, walipotuumiza tukatamani na sisi tuwarudishie yale maumivu ambayo tumeyapata sisi, pasipo kujua hayo maumivu wakati mwingine ni mtihani au ni daraja la wewe kutoka hapo na kwenda kiwango kingine ambacho ni kiwango cha juu. Kwa hiyo mtu anapoumizwa daima asije akasema ya kwamba lazima nimlipize, lazima nimrudishie, lazima huyu atalipa. Na ndio maana tumetengeneza uadui mkubwa sisi kwa sisi. Sio kwamba tumetengeneza uadui mkubwa na shetani. Yaani sisi wenyewe wanadamu tumejijengea uadui mkubwa kwa sababu ya visasi. Yaani kuna mtu anapoamka leo anawaza kulipiza kisasi kwa mtu fulani. Kuna mtu leo anapoamka anatamani amrudishie yale maumivu ambayo yeye ameyapata. Huyu mtu amrudishie yule ambaye amemsababisha. Kwa tunakuwa tunakaa kwenye leli moja ya kisasi. Tunaishi majirani, lakini hatupeani hata chumvi, hatupeani hata sijui vibiliti, hatupeani hata kitu gani. Kwa sababu gani? Ya visasi. Uliposikia jirani labda anazungumza na rafiki yake wakakugusia wewe, yakaja maneno ya uongo, wakati mwingine unatamani jirani yako mlipize kisasi. Hivi leo wewe ukidondoka, mtu wa kwanza ni nani kukusaidia? Ni jirani yako. Why visasi vinatoka wapi? Kwa kuna watu leo wanaishi kwenye maisha ya tabu, kuna watu leo wanaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwao. Kwa sababu gani? Visasi. Yaani wanatamani warudishe maumivu kwa mtu, wanatamani na yule ambaye alisababisha na yeye apate maumivu yale. Ndio mwanadamu jinsi alivyo, na ndio Mkristo jinsi ambavyo wa sasa yupo. Yaani kuna wakati mtu haji kanisani anataka apeleke umbea sehemu fulani amkomoe huyu. Kuna mtu anafanya jitihada kubwa ya kuharibu kitu cha mtu, lengo ni nini? Amkomoe, alipize kisasi. Wapi tutafika Wakristo? Wapi tunapoelekea kama sisi tunapokuwa watu wa kulipiza visasi? Wapi tunapoelekea? Sikiliza kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 4:12, maandiko matakatifu yanasema, mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Kumbe mtoa sheria na mhukumu ni mmoja tu, na ndo anayeweza kuokoa au kuangamiza. Sasa wewe ulipoumizwa, unapata wapi sheria ya kutaka kumuumiza na mwenzako? Unapata wapi sheria ya kumhukumu mwenzako? Ulipoletewa habari za mtu kwamba labda fulani nilimsikia anakuzungumzia sijui kitu gani, wewe una ushahidi gani kiasi ya kwamba unataka kumhukumu huyo mtu wakati haujashuhudia kwa sikio lako? Kwa kumbe mtoa sheria ni mmoja na anayehukumu ni mmoja, anayeweza 12 hapa inasema awezaye kuokoa na kuangamiza. Akiona hili ni gumu ataangamiza. Yani akiona wewe una kichwa kigumu sana, kigumu, hautaki kuambiwa, hautaki kusikiliza, ukionywa hautaki, ukiambiwa watakatifu hatuishi kwa kulipiza kisasi hautaki. Kwa Mungu ndo anaamua, ana uwezo wa kuamua wewe uumie ili uache kile ambacho kinamkosesha Mungu amani.
Yaani Mungu anaweza akaruhusu wewe uangamie ili ukae kwenye reli. Yaani ukiangamia siku moja ukae kwenye reli. Kwa hiyo watu wengi leo tunaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwetu. Sababu nini? Visasi, visasi tulivyovibeba, visasi ndio tatizo. Kwa mwana wa Mungu, sina mengi sana kuzungumza na wewe kwenye siku ya leo, ila tu usiwe mtu wa kulipiza visasi. Anayeweza kuhukumu na kuokoa na kuangamiza ni Mungu. Huyo ndo anayeweza, ana uwezo wa kuangamiza kabisa kwenye maisha yako kitu chochote ambacho kinamkosesha amani, ambacho wewe kinakufanya wakati mwingine usiingie ibadani. Mungu akubariki sana. Mwalimu wako Benjamin Mahega, tunaangaza pasipoangazika. Amen.